Atafute mke aoe, azidi kuendelea na kutuokoa na maisha na wazee kama sisi.
Ndio. Basi shukrani, hilo limemfikia kabisa moja kwa moja.
Amina rabbil alamin.
Hilo kubwa ni la kutafuta mke aoe.
Amina rabbil alamin.
Amewasaidia, mnamuamini, lakini atafute mke aoe.
Namshukuru, namwamini na nampongeza na nampa eko na nazidi kumuendeleza awe juu zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama watu sasa hivi naona kidogo tumepungua pungua, tuzidi kujaa kushinda mwanzo.
Ndio. Ndio. Muzidi kujaa kushinda mwanzo.
Kushinda mwanzo.
Ilikuwa tu nipo nyumbani, nilikuwa sieleweki, lakini nikaona kwamba maisha ya nyumbani na maisha ya kuto kumpatisha Allah, kusikiza anachokitaka na kukipatisha sio sahihi.
Basi nikushukuru sana mama, na ukapumzike mama. Ndio. Ndio.
Ndio maana nikaamua kubadilika.
Ndio.
Sasa nimekuja hapa, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ndio.
Nipo sawa, kila nilichokiomba, japo ni Mungu ananipa kidogo kidogo, ila namshukuru Allah.
Ndio. Unamshukuru Allah. Basi uende ukawa Center ndo inakamilisha dua zake siku ya Jumapili ya leo, na hicho unachokiona ni halaiki ya watu ambao wanatokea katika dua hilo ambalo limefanyika siku ya leo. Dua kubwa kabisa limefanyika siku ya Jumapili ya leo, na nitazungumza na baadhi ya waumini mbalimbali ambao wanatokea katika kituo hichi cha dua FDC Firdausi Dua Center. Nitazungumza na mmoja mmoja. Mamangu tuongee kidogo, mama tuongee kidogo. Salamu alaykum. Tuongee kidogo mama. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Habari za dua. Umekuja saa ngapi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuja kwenye saa 3.
Saa 3. Dua za Sheikh Sharif Firdaus unazionaje?
Naziona mzuri sana.
Nzuri sana. Sawa, kwa faida ya wanaotutazama, kipi kilichokuwa kinakusibu, kilichokuwa kinakusumbua ukasema nikimbilie kwenye dua na si kitu kingine?
Mimi kwa nisibu kwanza ni matatizo ya kuumwa na riziki.
Ndio. Ndio.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu matatizo kidogo ametoka na riziki kidogo naipata.
Ndio. Ndio. Imefunguka kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri.
Imefunguka kidogo. Nashukuru alhamdulillah.
Sawa, basi nikushukuru na usichoke kuja kwenye dua. Shukrani sana na nenda kapumzike. Ndio tunaendelea kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wanatoka hapa kwenye dua sasa hivi. Dadangu tuzungumze kidogo. Asalamu alaykum. Habari yako? Usishangae, usiogope. Asalamu alaykum.
Salama.
Mzima kabisa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Nani? Mimi
Ndio. Unaitwa nani na unatokea wapi?
naitwa Mama Mama Bo.
Mama? Mama Abdu. Unatokea wapi? Wapi nyumbani?
Nani?
Sawa, sawa, Piusi, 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 sawa.
Piusi kushika Kilakala. Naenda Kilakala.
Sawa, dua unazionaje? Dua unazionaje dua?
Dua.
Dua za Sheikh unazionaje?
Nakuja kuna nini? Nakuja kumwomba Mungu.
Unakuja kumwomba Mungu na si kitu kingine. Basi mwambie chochote Sheikh Sharifu anakutazama, mwambie chochote.
Wapi?
Mwambie chochote Sheikh Sharifu, mwambie chochote.
Nisikusikie vizuri.
Basi nikushukuru, nenda kapumzike. Na utapona usijali. Ndio tunazungumza na baadhi. Unaona hichi unachokiona ni moja ya watu waumini mbalimbali wanatoka kwenye dua na mama akiwa anasindikizwa na mwanae. Mama, asalamu alaykum.
Niko salama.
Habari yako?
Habari mbaya ta.
Pole. Pole sana.
Shapoa.
Utapona kwa vile unakuja kwenye dua.
Amina.
Sawa, kupitia dua za Sheikh Sharifu utapona. Na unamwambiaje mwanao mjukuu wako Sheikh Sharifu?
Amina.
Nataka kumwambiaje?
Namwambia aniombee dua nipone.
Akuombee dua, maana ndicho ulichokifuata.
Nipone. Ndo nilichokifuata.
Ndio ulichokifuata dua. Na unaelekea wapi mama?
Naelekea Mbande.
Nyumbani ni Mbande. Basi inshallah kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus utapona.
Amina.
Haya, nikushukuru sana. Ni moja ya wakina mama ambao wanakuja kupata shufaa ya dua kutoka kwa mwamba wa dua Afrika Mashariki na Kati, Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kutokea hapa maeneo ya Zawiani kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Tunaongea na kiongozi. Kiongozi, asalamu alaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi.
Habari yako?
Salama kabisa.
Mara ngapi kuja kwenye dua?
Hii na kama mwezi.
Una kama mwezi. Na kwa nini ambacho kilichokuvuta ukasema ngoja niende kwenye dua na si sehemu nyingine?
Kimenivuta mambo makubwa. Kwanza hali yangu mwenyewe nikaona sio kweli, ngoja nikajiangalie kiafya mpaka kipato na riziki ngumu.
Ndio, ndio. Ya kiafya, kipato. Kiafya na riziki. Ndio, ndio.
Nikaona bora niende kwa Firdausi nikaangalie tatizo nini.
Ndio. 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 Ndio.
Nashukuru Mungu na kunjuka na matatizo yangu yote,
Ndio. Na kwa nini ulichagua kwa Firdaus?
maana anasaidia watu wengi sana.
Anasaidia watu. Sawa. Kwa shuhuda yako labda kitu gani ambacho umekiona ukasema leo na kuendelea sintoacha kwenda kwa Sheikh Sharif?
Shida yangu kubwa kwa kuendelea, watu wanakuja hapa wanafanikiwa, na mimi naona kweli hapa napokwenda ni moja ya tiba kwangu mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaona bora niende kwa Firdausi nimuongoze, Mwenyezi Mungu kamjalia.
Ndio. Na umeona mambo kidogo yamefunguka sana.
Tena sana nashukuru Mungu sana.
Basi nikushukuru sana. Sheikh Sharif anakutazama sasa hivi, unatamani kumwambia nini?
Namwambia Mungu ampe nguvu, amjalie kabisa, maana anasaidia watu maskini pamoja na matajiri.
Ndio. Ndio. Basi nikushukuru sana ndugu yangu, na uwahi ukapumzike nyumbani. Shukrani sana.
Asante sana.
Ni moja ya Vijana ambao wameamua kuja kwenye dua, na imekuwa ni kawaida yao kila siku wanakuja maeneo haya kuja kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, maeneo haya ya FDC Firdaus Dua Center hapa makao makuu ya dua Afrika Mashariki na Kati. Na tunaelekea stendi. Hapa ni stendi ambapo panaitwa kwa Sharifu. Ukitokea Mbagala ukiwa unakwenda Kisemvule, basi kuna stendi inaitwa kwa Sharifu, na hawa ndo baadhi ya waumini ambao wanasubiri daladala zao maeneo haya, na mimi nimewafuata huku huku dada yangu pamoja na unatafuna, tuzungumze kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Tutazame huku, kuna watazamaji wanatamani kumjua nani wanaongea. Nani unaitwa?
Naitwa Fatuma Ahmadi.
Fatma Ahmad, unatokea wapi?
Na tunaishi Vikindu.
Unaishi Vikindu.
Yeah.
Sawa, mara ngapi unakuja hapa kituoni?
Hapa na mara na wiki kama ya tatu maana
Una wiki kama tatu, unakaribia mwezi maana yake. Sawa, binti kama wewe, kipi kilichokuvuta ukasema ngoja niende kwenye dua na si sehemu nyingine?
so mgeni. Unajua kwenye maisha yana changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa tu nipo nyumbani, nilikuwa sieleweki, lakini nikaona kwamba maisha ya nyumbani na maisha ya kuto kumpatisha Allah, kusikiza anachokitaka na kukipatisha sio sahihi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nikaamua kubadilika.
Ndio.
Sasa nimekuja hapa, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ndio.
Nipo sawa, kila nilichokiomba japo ni Mungu ananipa kidogo kidogo, ila namshukuru Allah.
Ndio. Unamshukuru Allah. Basi uende ukawe balozi wa mabinti wenzio wengine pia, wavute waje hapa ili mradi nao wabadilike kama ulivyobadilika wewe.
Allah atafanya wepesi, tunawakaribisha.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Sawa, ndio hichi ambacho unachokiona ni baadhi ya watu wakiwa wanapanda daradala, wakiwa wanapanda magari, ambao hichi ni kituo cha kwa Sharifu. Hapa ni kwa Sharifu, na ndio maana magari yanasimama hapa kwa ajili ya kuwachukua watu ambao wanaoshuka kwenda kwenye dua kwa Sharifu na wanaopanda pia magari kwenda huko ambapo wanapoelekea. Ni kituo rasmi sasa hivi kinaitwa kwa Sharifu, ambacho wenyewe wanadua wamekianzisha hapa, na tutazungumza na moja. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salama.
Habari yako?
Nzuri salama.
Ni moja ya unatoka kwenye dua?
Natoka kwenye dua.
Unatoka kwenye dua. Unatokea wapi mama na unaitwa nani?
Natokea hapo Kibenani hapo Kibelenani hapo Kibelewele.
Kibelewele. Kibelewele ndo nyumbani. Sawa. Kikubwa kipi ambacho umeona sasa hivi sasa bora niendelee kwenda kwa sababu hii nimefunguliwa na hichi kupitia dua za Sheikh Sharifu?
Mengi sana.
Mengi sana. Hata kimoja elezea kwa faida ya wanaotutazama.
Yaani ni mengi, yani nikisema kuelezea naweza nikanogelwa, naelezea naelezea naelezea.
Basi kwa faida tu wanatazama lile ambao unaliona wewe limekugusa hasa kwamba kwa sababu nimefungukiwa na hili na lilikuwa linanisumbua hasa, nilishakata tamaa, siwezi kukosa kuja kukanyaga hapa kwa mtoto huyu.
Yaani mimi siwezi kosa kuja, huyu amekuwa kama muokozi wa mambo yangu, yaani wa mwili wangu.
Ndio. Kwa mambo yako. Ndio. Ndio. Ulikuwa mzito.
Kwa maana kuna mambo na kuna mwili.
Ndio, kweli kabisa.
Yaani wa malazi yangu ananiokoa sana sana, na ninaweza nikakaa nikapumzika siku mbili tatu, nikijiona nakuja, siwezi pa kukimbilia.
Ndio. Ndio. Na ndio.
Yaani siwezi kwenda popote, ni hapa
Na hujawahi kufanya masihala, akisema tia nia unatia nia kweli.
kweli kabisa. Yaani ninapokuja hapa, hata kama niwe niko vipi, najisikia wepesi, najisikia uzima.
Ndio. Ndio. Do.
Pale panaponing'wenya panapoa, panaponing'wenya panatulia, tena panatulia haswa.
Panapokung'wenya. Ndio. Ndio. Unaweza ukatoka huko giza, lakini ukija hapa tu nuru inapatikana.
Naona kila kitu. Yaani nakuwa mwepesi, nakuwa mwepesi, na naweza nikakata nikachelewa nikaja saa 4, lakini yale madua yake yale nayapata muda ule, nikirudi nyumbani mimi nakuwa nalala usingizi.
Ndio. Mashaallah. Mashaallah, mashaallah.
Namshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu amwezeshe.
Ndio. Ndio, mwambie chochote Sheikh Sharifu. Anakutazama sasa hivi, mwambie chochote mwanao yule.
Ananitizama.
Anakutazama sasa hivi, mwambie chochote Sheikh Sharif Firdaus mwenyewe.
Na kwanza namshukuru sana, la pili nampa hongera sana, la tatu nampongeza azidi kuendelea kutuokoa sisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani mahamumu aliya chini.
Ndio.
Nazidi kumuenzi na mshauri sasa hivi atafute mke aoe.
Ndio. Ile dhana ya kusema miaka 71 72 haiache.
Ile ishi, yani atafute mke aoe ndio atakuwa shadidi kabisa.
Ushauri mzito kabisa.
Huo ushauri mzito kabisa nampa, yani kama mwana.
Na kwa sababu yeye amekuwa ni msikivu kwa mama zake, basi atasikiliza hili.
Na tena asikilize.
Atafute mke aoe kikubwa.
Atafute mke aoe, azidi kuendelea na kutuokoa na maisha na wazee kama sisi.
Ndio. Basi shukrani, hilo limemfikia kabisa moja kwa moja.
Amina rabbil alamin.
Hilo kubwa ni la kutafuta mke aoe.
Amina rabbil alamin.
Amewasaidia mnamuamini, lakini atafute mke aoe.
Namshukuru, namwamini na nampongeza na nampa eko na nazidi kumuendeleza awe juu zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama watu sasa hivi naona kidogo tumepungua pungua, tuzidi kujaa kushinda mwanzo.
Ndio. Ndio.
Muzidi kujaa kushinda mwanzo.
Kushinda mwanzo.
Basi nikushukuru sana mama, na ukapumzike mamangu. Una mengi ya kuzungumza na ulichokizungumza kikubwa sana hiki.
Haya, mchana mwema baba. Haya, mchana mwema.
Shukrani, shukrani sana. Ni moja ya waumini kutokea katika kituo hichi cha FDC Firdausi Dua Center ambaye amezungumza mambo mengi, lakini kubwa ametoa ushauri kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kuwa atafute jiko. Shehe, umefikia wakati sasa wa kutafuta jiko. Ni mama ambaye amezungumza hivyo. Nitazungumza pia na mamangu. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Husna Mkwama, natokea Kisemvule.
Husna Mkwama, watokea Kisemvule. Mara ngapi kuja hapa?
Mara nyingi.
Mara nyingi unakuja hapa. Kilichokuvuta hasa ukasema sintoacha kwenda pale kwa shekhe ni nini?
Mambo yangu tu naona mwenyewe, naona kuna wepesi na upata, nikaamua kuja.
Alhamdulillah.
Namshukuru Mungu. Na mengi ya kuongea, nitaongea ila bado
Mama, kila ukija hapa, ukija mzito basi unakuwa mwepesi ghafla. Unakuwa mwepesi ghafla. Sawa, mwambie chochote Sheikh Sharif.
Shehe namwombea dua sana.
Ndio. Ndio.
Mungu azidi kumpa nguvu na azidi kumpa moyo wa subira, aendelee kutuvumilia, kwa sababu kumiliki watu wengi kama vile na ukawavumilia ni kazi ngumu sana.
Ndio. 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 Maana nawavumilia kweli kweli.
Anatuvumilia sana kulingana na umri wake na subira alionayo.
Ndio. Ndio.
Mimi nasema Mwenyezi Mungu amzidishie nguvu sana na moyo alionao, maana kutoa ni moyo.
Ndio. Kutoa ni lakini dua la leo hasa umelionaje? Maana tumeona leo kidogo mabadiliko makubwa ya dua.
Mimi nimechelewa, lakini dua ni kubwa sana na watu ni wengi sana.
Ndio. Dua ni kubwa na watu ni wengi.
Na Mwenyezi Mungu amzidishie kutokana na subira yake alionayo, kwa sababu kama upande wa sadaka naona tofauti sana na madua mengine.
Ndio. Ndio.
Nimeenda madua mengi.
Tofauti na madua. Ah, we ni muumini wa madua, umekwenda sehemu nyingi.
Kisemvule nasema ni Sharifu huyu kumuona ni mara ya pili, alikuja kwenye dua la Kinangaokola, nimemuona, nimehudhuria dua la Kinangaokola.
Okay. Ndio. Ndio. Lakini ukisema ung'ang'ane.
Lakini katika mashehe wanaojitahidi kutoa sadaka, Firdausi hana mpinzani. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie.
Firdausi hana mpinzani. Sawa, basi nikushukuru sana mama kwa dua lako kubwa, dua lako nzuri, dua lako mujarab kabisa. Shukrani sana.
Amina.
Sawa, ndio shukrani. Tunaendelea kuzungumza hapa hapa katika hii stendi ya kwa Sharifu. Hapa ni kwa Sharifu, ni stendi ya kwa Sharifu hapa. Ukija kutokea sehemu yoyote, kutokea Kisemvule kwenda Mbagala, shuka kwa Sharifu, na ukitokea Mbagala kwenda Kisemvule pia shuka pia kwa Sharifu. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wanatokea kwa Sheikh Sharifu. Dada, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Fatuma Alfana, natokea Kisemvule.
Unatokea wapi?
Kisemvule.
Kisemvule. Ni mara ya ngapi unakuja hapa kituoni?
Mara ya 7.
Mara ya 7. Kilichokufanya useme kuwa mara kwa mara sintoacha kukanyaga kwenye kituo cha FDC ni nini?
Nilikuwa naumwa. Nimekuja hapa nimepata dua na dawa, namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Inawezekana kuna mwenzio anakutazama sasa hivi naye alikuwa anaumwa kama ugonjwa unaokuwa unaumwa wewe. Labda ulikuwa unaumwa nini, ili mradi tumwambie naye ambaye anaumwa hafike maeneo haya, kwa sababu wewe kidogo una nafuu au umepona kabisa.
Mimi nilikuwa yani nililala nikaota ndoto mbaya. Kwa hiyo nimeamka baada ya siku ya kwanza, siku ya pili nikaanza kuumwa.
Ndio.
Nikawa nabanwa na hapa kwenye usawa wa chembe na kitu kinanichoma kwenye mfuko wa uzazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaja kwa shehe nikamuelezea, nikapata dua kama muda wa siku tatu, siku ya 4 nikapata dawa nikatumilia mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Ndio. Ndio. Mashallah. Mpaka leo unaendelea vizuri. Natamani sana umwambie chochote Dr. Sheikh Sharifu anakutazama sasa hivi.
Namwombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na mimi mwenyewe, na yeye Mwenyezi Mungu anipe kizazi, maana sijajua hicho kitu kilichokuwa kwenye mfuko uzazi, sijajua shida nini.
Ndio. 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 Bado hujabahatika kupata mtoto manake.
Mtoto ninaye mmoja.
Unaye mtoto mmoja. Sawa.
Baada hapo ndo sasa hivi nimekutwa.
Baada ya hapo, baada ya hilo tatizo, unaona kidogo kulikuwa na matatizo kwenye mfuko wa kizazi, hujui nini kinaendelea. Lakini kwa shufaa za dua tunaamini kwamba kila kitu kitafunguka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namwombea tu Sheikh Sharifu, Mwenyezi Mungu amweke salama, ampe uhai mrefu, ampe nguvu, azidi kuvumilia na mitihani inayomkuta.
Ndio. Ndio.
Basi inshallah wazidi kufanikiwa na wengine nao.
Ndio. Ndio. Lakini unamwambiaje sasa mtu ambaye yuko mbali huko, anaona labda ana shida kama za kwako wewe na anatamani kufika maeneo haya, lakini pia imani yake imekuwa si kubwa kama ulivyokuwa nayo wewe na watu wengine?
Kikubwa tu namuomba awe na imani.
Ndio.
Anapokuja hapa kwanza awe na nia na awe na imani.
Ndio.
Baada ya imani atie nia, basi inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Basi nikushukuru sana, lakini la mwisho la kumalizia, dua la leo unalionaje?
Mashallah.
Dua la leo zuri. Mashallah, kila siku kuna mabadiliko ambayo shekhe anatuonyesha pale ndani.
Anaonekana kwa kila siku inakuwa haifanani.
Sawa, kila siku zinakuwa zifanana. Basi nikushukuru na uwahi Kisemvule nyumbani mapema. Ni moja ya waumini hao ambao wanatokea hapa hapa kituoni kwetu kwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadiri, makao makuu ya dua Afrika Mashariki na Kati. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari kutokea hapa hapa Firdausi TV, lakini pia na Top Zero TV tulikuwa pamoja kabisa tukiwa tunakuletea mambo makubwa kutokea hapa tangu asubuhi. Kumbuka pia Oktoba tunatiki bwana, mwezi wa 10 huu unakuja jamani. Nchi yetu ni amani, tunatiki na si kitu kingine. Sisi kama Firdausi Dua Center, kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati, tumeazimia kutiki tu kwa sababu kubwa ni kufata amani pamoja na haki. Haki yako unaipataje? Haki yako unaipata kwa kutiki, kwa kupiga zile kura tatu za si kitu kingine. Kura tatu, rais, mbunge pamoja na diwani. Sisi tunatiki. Shekhe letu ametuambia Oktoba ni kutiki tu na si kitu kingine, na yeye kila siku amekuwa balozi wa waumini wake wanaomfuatilia. Kutiki tu. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri na Firdaus Dua Center tunasema Oktoba tunatiki. Shukrani sana.